Awo mtana mbeno ese etuli mbele tuli banyachi tuli baetani tuli maluba lyana ela seiluba tale kyoto alunge ate na imo yose tu ite tuli balanga msenge chwacholanga eno ese inose nambaka tuli maluba tatweje twata emo itu abecha inose yuitukube ila bibe bibyo.
Batungungu bale mangai bachwechwe bale mangai babifulu uchu.
Kwa hiyo ni mushimi tenda nibo ele nishitende hano ula sole hano yashie. Hapana na atende bibele obwashi watenda bisatu bibele byangine. Erumi wechi. Hotuba fupi ya marehemu. Marehemu kwa majina, marehemu alikuwa anajulikana kwa jina la Huseni Wilonja wa jamaa ya Bashilolela Bakemba. Marehemu alizaliwa tarehe 22 mwezi wa pili 2002 pa Misisi, Kongo. Baba wa marehemu anaitwa kwa jina la Wilonja Echa Abedi wa jamaa ya Bashilolela Bakemba. Mama wa marehemu anaitwa kwa jina la Sifa Malangwa wa jamaa ya Balala Bashi Olangwe. Yaani hapa kidogo wamenichenga kidogo hapa. Nyumba ya Bashisa Olangwa. Elimu. Marehemu alisoma shule ya msingi kwa Epe Rehema, akapata pia diplome kwenye shule ya sekondari ya koleji. Marehemu fani yake alisomea TS, ndio alikuwa anafuata. Marehemu alibahatika pia kwenda chuo kikuu kwa Burundi, akafanya mwaka mmoja tu kwa shule. Magonjwa hano yashiko uba matuma batu hano na hano wibonge itenda ni mushimani tende bebembe ule ushibe na Nswahili ambwere berumi wechi. Marehemu ta ubakana. Marehemu ta ubakana itenda nibo kwamba twe twatenda tenda bya mangamanga bope. Marehemu lobele lusuku lwa asatu ila lokaba ndaichika berumi wechi. Na yola lusuku lwa asatu lelo lelo tonisembecha bechu tonielekeza ubala bakuba bamumanya bino bya masumu ubaka kwishimi bana ekenge mapema. Bino babo bato bachule bo etala kwibaike botenda mwana tale na sumu. Berumi wechi. Ibuka lusuku lwa anachi Mwana anwa okangwa. Ano amwanikangwa amwana abope. Toe na mwana omauno. Bibo twamielekeza omauno. Mwingine elekeza omauno na mwana. Twakele sehemu chisato. Benu mibwechi. Lakini ose utawetu muuya. Amubwela bechu bope, mwana asangana na nyaka wa mbu. Mwana asangana na nyaka wa mbu. Kwa hiyo bibyo twamona tuole jinsi. Tueta bile. Imona ale na mwana takwabele jinsi ibuka shongo ya mesho lo twashikana. Bibo twaingira na mwana mu hopitali chabele saa chinachi cha busuku bakala bala bose bakombela minyaka baochwa. Ibuka hopitali emu a emu mwana tabukwa la hopitali. Kwa hiyo mwana etibuka mbyanya bya saa 6 ya busuku mwana ibi atoshika. Kwa hiyo nashimitenda nibo bino etibe familia. Mgwechi wa uno mwana hole na chino chiwa mgwechi wa utata. Benu mibwechi. Benu mibwechi. Kwa hiyo hola ngoshongeze aongeze. Lakini hono insao wa mwana lobale ailwala na mpaka lolo byatoshika. Mokole manga. M'mbembeni bo toto alo kitaka twaibelela banji. Nashimitenda nibo mgwechi wetu tulela ho mdu wa suku chisato. Tuwanja meshi na lusuku la kwanza na lwa abele twamwake ng'ando. Kwa hiyo tonisimba obala bose baba hano, longa tuendelee iba hano, mpaka lelo chola abele. Benu mibwechi.
Kabla sijaendelea, nitaomba Mama Bizwane, karibu.
Ele mibwechi itangacha. Na bino byatenda bene abo familia. Nibo ele twatenda iye moea. Ebunde bamobwela bato bale na akili. Bato bazima, bale na malenga, na bale na akili, na bato bale na tukili twitafakari. Shi eta mibwechi ete eno. Kanisa mukakele bechu. Ekyo toma mtu atenda, bashina tenda, lelichangana na mibwechi mibe biyele. Benu mibwechi. Ono nsao biwasaolwa ano nadhani bechu bose twaungwa. Nata ole mto onasaola msao wa bolwachi bwa ono mwana. Bechu bose tole bana ba eno mboka. Hata de classe na msao wa luu. Benu batane. Batane batata na maa. Lo ombaka, imboka. Bino olio makaburi waya beni. Mzee beni waichi makaburi. Mzee beni oshia esandoko. Na eno mibwechi mbeno ebonde ya bashelake. Ele manga. Tale oni nosi. Nibo ondi tenda nibo bamwicho wake wa bano bato na bamasebo bi ane ase. Ono mnyaka ofungwa ochutelwe china lya Yesu. Mbaka ono nyaka wabozidi mweno familia eno. Longi iyalolobwa nibo aliacha mke na mtoto na mimba haijafunguliwa. Iya. Mibwechi ete eno, tele sawa. Kama chile deni chimumolepa, chimwa bito bimwalile. Mwile benu benyewe. Motushikele lo ombaka. Bila lo ombaka tale mboka ena bonga. Bino ete nose mboka ele bakomba, etele neno changamoto yele na hii yose ya changamua. Basombecha misanju ya bakanga bale babeni. Tole ele baombaka. Elimu ya ono mwana eshile elimu ya ngene ya witosaidia maisha. Ale mtu wisaidia bato. Mbinge bilongo, basomi bakyo oba na bachongi. Basomi bakyo oba na batendechi. Ene Shela ke mwiyane ase mwichunguze. Eno miwechi taena babino na bene yabwe bonde ba asima nyeyo. Benu miwechi ni matenda na menge menge ya manga. Lono lusuku kama twaima nano bale baombaka batuima yana. Twasobolwa na bato titwala sobolwa na tote. Tosobolwa na male matota matomo yo ila ole imafufu ole machoto sobo. Mbakalwa etokechekeche matota. Hata Biblia yatenda. Tomango oeno myae mobalwa. Tole ele Mungu yake nafasi. Wao bota bana kama bale batano kama ole ntoba. Maana yake male makaburi ntoba bibyo. Hata ao chemya ikana oo wa. Malu umano nshinga tamale mangene. Mana toma mto alo abyasa alia. Tamale mangene mano malu. Na elo ebonde ya bashela kitito ataka tu ngonge mto wa omwechete ono. Taele kwe minyaka minyaka minyaka. Na bino mule bange bazaifu bibyo. Benu miwechi. No ele miyama. Hono kama ole yale hono la ao. Winge chibwenda lala. Benu miwechi.
Kama vile uongozi wa kijiji, tunayo majonzi makubwa sana na masikitiko makubwa, sababu si vema vijana kama hawa kutoweka kwa hali kama hii. Hata Biblia inasema umri wa mtu ukipungua ni miaka 70, lakini unakuta kijana wa miaka 22 anatoweka. Inauma, inaumiza sana. Na tunachotaka kuambieni vijana wetu wa kijiji cha Arawani, kama ninavyowafahamu,
Tunayemwona mbele yetu hapa ndugu Huseni alikuwa muumini wa kanisa la 34e Kadafe Station Bethsaida E3. Tumebaki na majonzi makubwa sana kwa sababu ndugu huyu alianza kufata maneno ya Mungu kwenye Sunday School mpaka alivyokomaa. Ilipofika mwaka wa 2016 akabatizwa, na hivyo alikuwa nguzo katika vijana wa Nuru Hai. Alafu mimi nimebaki na majonzi sana, kwa maana nimeona kama mwili wangu wametoa sehemu moja ya mkono wangu au mguu wangu. Hivi na majonzi sana sana, kwa maana alikuwa mtumishi na alikuwa mwepesi sana kufanya kazi ya Bwana kipindi alipoambiwa utahudumia katika kanisa. Na alikuwa akihudumia katika kanisa, alikuwa anahudumia vizuri sana. Nina majonzi sana, ninasikitika sana. Lakini kuishi ni Kristo na kufa ni faida katika Kristo wa kweli. Na Bwana asifiwe.
Ndiyo, waliosimama mbele zenu ni ndugu zake na ndugu yetu Hussein Wilonja, marehemu ambaye ametuacha. Hakika tumekuwa na majonzi makubwa sana baada ya kupokea taarifa hii. Sisi kama ndugu zake tunashindwa tuelezeje. Hakika ni kitu cha kusikitisha sana, hatujui tusemeje, inaumiza. Alikuwa ni ndugu yangu wa karibu sana, lakini nashindwa. Tulimfahamu marehemu kwa jina la Hussein Wilonja toka alipochagua kuitumikia jamii na kujiunga na shule letu la Collège de la Charité na kuwa assistant social toka mwaka wa 2017. Na hapo ndo ilikuwa mwanzo wa historia yetu sisi na ndugu yetu huyu hapa. Lakini pia tuliendelea kuwa naye kwa pamoja mpaka ilipofika, tuliendelea kuwa naye kwa pamoja mpaka ilipofika mwaka wa 2019, 2020. Mungu alitubariki tukapata diploma zetu. Hakika ilikuwa ni wakati wa sherehe na shangwe sana, tulifurahia vikali, lakini leo majonzi yametukuta. Historia yetu haikuishia hapo, bado tuliendelea kuwa naye. Ndugu yetu alitupotea ndani ya mwaka mmoja, Akajihusisha na mashule ya ziada Burundi, lakini baada ya hapo alirejea. Upendo wetu haukukomaa hapo, tuliendelea tukaamua kutengeneza grupu linaloitwa Life School Together We Can. Tuliungana naye, tulimshirikisha kwenye mambo yetu, ndugu yetu akakubaliana na sisi, tukamchagua kuwa mchungaji na wetu. Hakika hili swala ni pigo sana kwenye grupu letu, tunashindwa tusemeje. Tulimumpa imani zetu. Fikiria ni jinsi gani unampa mtu nafasi ya kuwa mchungazina wa kundi ambalo limebebwa na wanafunzi karibia 100. Hakika ilitukera sana, tunashindwa tuelezeje, lakini pia hatuna budi, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hatuwezi tukapanga lile ambalo amelipanga yeye. Tukipingana na hili tutasema kuwa mkono wake haupo juu yetu. Hivyo kwa niaba ya Sosiale ulimwenguni mzima na kambini kwetu Nyarugusu, tunatoa pole kwa familia, lakini pia na kwa jamii nzima ambayo imekutwa na majonzi haya. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu tutamshangilia daima. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kuamini pasipo kuona inafaa katika safari, siku moja atatuchukua, tutakaa milele mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Marafiki wa marehemu, marafiki wa marehemu.
Kike. Baada ya hapo wanafunzi watakuja kwa picha. Lola tusugu ya oo yole echa mwana oo lusembe ni muna ni botata ubimwene ube netu mtima wa ma wakelecho ube amuchunge netu otolombole osa tokeka tupate we mubasha na buchunge bobe alembe obe aye netu mwingine china la Yesu. Amen. Niombe tufuatane.
50 mètres.
Ni Bwana, ni Bwana anasema.
Kanisa gani?
Hapo magonjwa.
Kila dada mashura bado kama
Wekile.
Sasa toka kufa ka wongo. Nakamba lo Teresa muni elela mmu. Ni
Asante sana, niombe mtumishi Simon, omba Mungu kabla
Baba, tunakushukuru kwa sababu unatimiza yale maandiko matakatifu yanayosema mwanadamu kufa na atakufa. Sasa huyu ametimiza maandiko, lakini binadamu tunaweza kupika kidogo kwa sababu tunaachwa, lakini kufuatana na vile Mungu anavyosema anatimiza maandiko.
Ale mchungaji.
Sasa tunafika katika kuweka
Aombe chitu.
Sasa tunaomba wale malaika wa ulinzi wawe hapa kwa sababu chako aliyefanya kazi pamoja na wewe.
Kama tuchimbele chama. Yeno ko ume.
Basi tunaomba hivyo kupitia jina la Yesu Kristo.
Amen. Basi niombe vijana tuweze kukaa. Warefu, warefu,
Warefu, warefu, wewe una kimo gani wewe?
Unaona sasa
Lakini hao
sio nzito daboi. Daboi sao. Daboi atuono. Pole pole.
Pole pole.
Daboi shanyabi.
Umeenda.
Unaona ilikuwa nyepesi.
Lakini ungesogeza huko kidogo.
Kondi yale hao.
Vijana niombe tutulie. Vijana, vijana, vijana. Wakati wa mzaa bado tutaenda fanya mzaa nyumbani. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, tuko katika mazishi kusema kwamba nataka kusema kwa sababu ya Yesu kitu alichokisema ya kusema kwamba saa inakuja na saa ipo ambao watu ambao watakuwa wakimwamini Yesu Kristo watasikia sauti yake. Maana kuna saa ambayo ipo na inakuja na ambayo ipo. Sasa kama tunasema neno saa, tunasema neno saa inafika kwa wakati. Yaani saa ndio inaenda kuzaa nini? Wakati. Na wakati Yesu anasema saa, maana yake inakuandalia wakati. Sasa kama saa ipo ndo leo tuko nayo. Sasa na ipo inakuja. Yaani kunakuwa muda mwingine ambao utakuja ndio inakusanya nyakati. Sasa wewe utakuwa wapi? Kwa maana anasema kwenye saa hayo ambayo yeye atakuja. Sasa wewe utakuwa wapi? Maana wakati na saa ya kuweza kujiandaa ili kuweza kuingia katika uzima wa milele ndio huu tuko nao. Tukienda angalia majira yetu sasa hivi tuko nayo, ama wakati ambao tuko nayo, utasikia ulimwenguni pote hivi misiba inatanda kila sehemu. Yaani kuanza hapo tulipo Kongo, wapi Afrika yote tunakutana misiba iko mingi sana. Na hata manabii wametoa ujumbe kusema kwamba kuanza mwezi wa 11 mpaka 12 pepo wa mauti atakuwa sana na atavuna watu sana. Sasa tujue saa inakuja ambayo Yule ambaye atakuwa katika Yesu Kristo ndiye atakaposikia sauti ya nani? Sauti ya Yesu Kristo. Sasa wewe kama unasubiri ile saa ipo ambayo haujaifikia, itakula kwako, kwa maana utakuja kupata mauti na huku haujajipanga. Maana saa ambayo tunatakiwa sisi tujipange ndio hii sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio saa wa sisi kujipanga, kutoa maamuzi yetu ya maisha yetu ya leo. Siku na mimi nitakapolala kama huyu kijana, nitaenda wapi? Maana muda wetu hapa sisi ni wapitaji tu. Sisi hapa ni wapitaji, tunapita tu, lakini tuna maisha ambayo tunawekewa na Mungu ya umilele ambayo haitakufa kama ukifa katika Yesu, ukitenda mema na kufuata sheria za Yesu Kristo, utakuwa na maisha ya umilele. Sasa ndio nasema kwa saa hii sasa, tukiwa tuna imani kwamba Yesu alikufa na akafufuka, basi wewe utafanya nini? Utapokea sauti yake. Siku sauti itakuja ya tarumbeta, utasikia. Hata kama umeshalala katika udongo, lakini utaisikia kwa sababu ulikufa pamoja na nani? Na Yesu. Sasa ndio nasema kwamba hawa watu siku ya ufufuo, kuna ambao watafufuka kwa ufufuo wa uzima, ambao walitenda mema katika dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kutenda uharibifu, kutenda mema. Mtu anatakiwa anashuhudiwa matendo mema na majirani, hata na watu wengine wakimshuhudia wakati ya matatizo yake. Ndio siku ambayo mtu anatolewa historia yake ambayo alikuwa anaishi akiifanya kwa watu wengine. Ni siku moja ya kifo tu, lakini kama bado mtu anaishi, historia bado inafanya nini? Inafungwa. Na mtu akwagi mzuri kama bado yuko mzima. Mtu hupatikana na kuonekana mzuri kama tena hayupo, amesafiri ama amekufa. Ndio kila mtu asikia fulani asi ni wengine kabisa. Lakini na vitu. Lakini kitakacho kushuhudia wewe ni matendo yako kipindi ambacho uko mzima. Vile unavyotengeneza, unavyofanya, ndipo itaenda kubaki historia. Ndio ndugu Huseni, umekufa na mwili wa uharibifu, ukafufuke na mwili wa utukufu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Basi tuweke udongo, watumishi, familia. Baba yake yuko, basi mpe nani nafasi ya kuweza mpe
Msaidie hapo ngoi, msaidie hapo.
Usaidi wako. Usaidi wako, usaidi. Unaniacha baba, unaniacha mtoto wangu. Unaniacha mtoto wangu. Unaniacha mtoto wangu. Unaniacha mtoto wangu. Unaniacha mtoto wangu.
Basi tuweze kuweka udongo kwa ujumla. Karibuni.
Kama naenda hivi.
Kama wapo wakaribie. Naona familia ipo. Kwa kijiji kama kiongozi yupo, atoe neno la mwisho. Naona hakuna. Ndio, tutoe neno la mwisho kutoka kwa kanisa. Kwa niaba ya kanisa nitaenda kushukuru wapendwa wote ambao wamekusanyika kwa ajili ya hii shughuli. Wamejisikia vema kwa shughuli zao huko nyumbani kuja kujumuika pamoja na sisi kwa kushirikiana katika kazi hii. Basi Mungu awabariki sana. Amen. Na sasa ni wakati wa kwenda nyumbani, tuombe maombi ya mwisho. Pendo la Mungu Baba na neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu itawanyike nasi nyumbani tuendapo katika jina la Yesu. Amina.